Down there, Jordan.
Sio mimi. Hata sio mimi. Mimi hata sijui nani ameimba. Sio mimi nimekula. Sijala, haki ya Mungu sijala. Umeelewa eh? Sungura anakataa hajala nyama za fisi wakati yeye ndo amekula. Fisi akanyamaza. Siku nyingine wakaenda tena kuwinda. Wakaenda wapi? Wakapata tena nyama. Sungura akala za kwake tena shu, akamaliza. Akachukua na za fisi na zenyewe shu, akamaliza. Fisi tena akauliza, nani amekula hizi nyama zangu jamani? Anasema sio mimi jamani, mimi sijaziona hata sijala kwa kweli. Haki ya Mungu mimi kwa leo sijaonapo nyama, mimi sijala kwa kweli. Umeona eh? Umeona tabia ya fisi eh? Tabia ya fisi yeye analeta wale pamoja, lakini ile tabia ya sungura inakuwa janja janja, yenyewe inakula nyama zote za kwake na inakula nyama ya fisi. Sawa eh? Sasa basi, nataka mniambie hiyo hadithi inatufundisha nini? Unanyosha kidole. Unanyosha kidole juu. Sit down. Unanyosha kidole juu, nakuchagua, unaniambia hadithi inatufundisha nini? Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Ehe. Hadithi inatufundisha nini? Ehe. Umesema hadithi inatufundisha nini? Sijasikia vizuri. Hadithi inatufundisha nini? Ehe, sasa tumpatie hongera. Tena hongera. Ehe. Hadithi inatufundisha tusiwe tunachukua vitu mpaka tupewe. Sawa eh? Sisikii vizuri. Hadithi inatufundisha tusiwe tunachukua vitu mpaka tupewe. Mpaka tufanyaje? Mpaka tufanyeje? Pale nyumbani kwenu mkiona kitu chochote mzazi ameweka au dada, mama, baba, bibi, shangazi, mjomba ameweka kitu chochote, usichukue mpaka upewe. Mpaka ufanyeje? Unaomba kwa utaratibu. Ukiambiwa chukua ndo unachukua, ukikatazwa usichukue, usichukue. Kwa hiyo msiwe mnachukua vitu mpaka mpewe. Sasa tunaendelea. Hadithi yetu inatufundisha nini tena? Unasimama bwana. Ehe. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini tumsikilize. Kaa chini tumsikilize yule pale. Ehe. Toa sauti bwana. Hawajasikia kule. Ehe. Amesema tuwe kina nani? Tuwe waaminifu. Unapoulizwa kitu unakuwa mwaminifu, unajibu. Unapoona kitu kiko sehemu fulani unakuwa mwaminifu, usichukue kitu cha mwenzio. Sawa eh? Maana kuna watu humu ndani wanachukua vitu vya wenzao. Au kule nyumbani mama ameweka hela sehemu anachukua enda kununua pipi. Usichukue. Uwe mwaminifu. Uwe nani? Mwaminifu. Yes, amesema tuwe kina nani? Mwaminifu. Amesema tuwe kina nani? Mwaminifu. Tuwe waaminifu. Mtayaba, hadithi inatufundisha nini? Ehe, safi sana. Hadithi inatufundisha nini?
Waongo. Tusiwe nini? Waongo. Umebeba sahani bahati mbaya imedondoka chini imepasuka, wala usisubirie mpaka mama akuulize. Umeelewa eh? Umedondosha sahani chini imepasuka bahati mbaya, unaenda kwa mama akipita tu, unamfuata mama, naomba unisamehe, nimepasua sahani. Umeelewa watoto wazuri eh? Umeelewa eh? Umeelewa eh? Mkifanya hivyo mnakuwa watoto wazuri. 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 Noela, mnakuwa watoto wazuri. Sio unapasua unanyamaza kimya. Mama yako tena akikuuliza unakana kabisa, hapana mama, mimi nilikuta imepasuka, mimi nilipokuja tu nikaikuta tu imepasuka mama, sio mimi. Haki ya Mungu mama, sio mimi, haki ya Mungu, sio mimi. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Mtoto mzuri akifanya kosa anawahi kwenda kumwambia mzazi wake, baba, naomba unisamehe, nimefanya hiki na hiki, sitarudia tena. Unakuwa mtoto mzuri. Hata mzazi wako hawezi kukuchapa, anakusamehe. Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Ehe, hivi hiyo hadithi inatufundisha nini tena? Unatoa kidole juu. Nimesema usiwe muongo. Unanyosha kidole juu na kuchagua unasema. Ehe, Bless inatufundisha nini? Toa sauti sasa mama. Tusiwe wezi. Ehe. Nani tena kasema tusiwe wezi? Ameshasema tusiwe wezi, tusiwe tunaiba. Safi sana. Inatufundisha nini tena? Ehe. Rafaeli. Inatufundisha nini? Stephen Nyerere. Unyongo wake. Ehe. Inatufundisha nini tena Eva? Tusiwe waongo. Kashasema tusiwe waongo. Inatufundisha nini tena? Tusiwe tunadanganya wazazi. Ehe, inatufundisha nini tena sasa? Tusiwe wachoyo. Safi sana. Tusiwe na tamaa. Safi sana. Joshua, good. Tusiwe na nini? Tamaa. Ehe, wenda ni Joshua.